Moja kutoka Mikocheni jijini Dar es Salaam. Hii ni Dunia Duara ikikuletea mkusanyiko wa habari kitaifa, kimataifa, burudani na michezo. Mimi ni Goodluck Minja, ambatana nami. Na tukianza na habari za kitaifa, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ametoa wito kwa Watanzania wenye tabia ya kuficha watoto wenye ulemavu kuacha mtindo huo na badala yake wahakikishe wanawapa fursa ya kupata elimu. Ameyasema hayo alipofuturu na watoto wenye mahitaji maalum katika kituo cha Bugiri, wilaya ya Chamwino mkoani Dodoma, ambacho kinamilikiwa na kanisa la Anglikana Dayosisi ya Central Tanganyika.
Kukusanya vijana wetu wenye mahitaji maalum na kuwaweka pamoja na kuwapa elimu, na matokeo yake tunayaona. Kwenye hili nitoe wito kwa Tanzania, wale ambao wanapata kijana anahitaji mahitaji yake maalum toka akiwa mchanga, kuacha tabia ya kuwaficha ndani, tuwapeleke kwenye maeneo yetu ya kutolea elimu, ili mtoto huyo ambaye ni mtoto wa Kitanzania apate elimu. Na Baba Askofu, kwenye eneo hili, hata sisi kule ndani ya serikali, halmashauri zetu tumewaambia watenge fedha, tukagundua kwamba hazitoshi, tukatenga fedha kila halmashauri kwa ajili ya kuwasaidia watoto wetu ambao wana mahitaji maalum. Wengine wako kwenye shule zetu za kawaida na wengine kwenye shule maalum kama hii. Fedha ile inafanya kazi kwa watoto wenye mahitaji ya mashine za kuandikia zipatikane, kwa watoto wenye mahitaji ya fimbo, miwani, kofia wanunuliwe, watoto wenye mahitaji ya nyenzo ya kutembelea, baskeli, nazo pia ziweze kununuliwa wapewe.
Wizara ya Afya imeagiza kliniki za magonjwa yasiyoambukiza nchini kuwa na utaratibu wa kuchunguza pazia macho maarufu kama retina kwa wagonjwa wa saratani. Tupate taarifa kamili.
Benjamin Mkapa, naomba kwanza nitoe shukurani tu za dhati kwamba mpango huu unazinduliwa hapa hospitali ya Benjamin Mkapa, ambapo ni hospitali wengi wetu tunaifahamu kwamba imekuwa ni hospitali ambaye imekuwa ni kimbilio kwa wananchi wengi wa kanda hii ya kati, ambapo kwa miaka mingi pamekuwa hakuna hospitali ya rufaa ya kanda, lakini uwepo wa Benjamin Mkapa sasa imedhihirisha dhahiri kabisa kwamba umekuwa ni msaada mkubwa kwa wananchi, na hivyo kuanzisha huduma kama hizi za kuchunguza madhara yanayosababishwa na ugonjwa wa kisukari kwenye macho, ina maana ni huduma moja ya muhimu sana, kwani tumeshuhudia wagonjwa wengi ambao tunawaona kwenye kliniki zetu za kisukari wakiongezeka siku hadi siku, kwa maana kwamba sasa hivi tuna zaidi ya wagonjwa 250 ambao tunawaona kwenye kliniki zetu ndani ya mwaka mmoja. Madhara ya kisukari kwenye macho ni ugonjwa ambao unaathiri uoni taratibu pasipo mtu kujitambua. Kwa maana hiyo, uwepo wa huduma ya kuwachunguza hao wagonjwa wa kisukari, kubaini athari zinazotokana na ugonjwa wa kisukari kwenye macho ni jambo la msingi sana, kwa maana tutaweza kuwabaini hao wagonjwa haraka iwezekanavyo na kuwaanzishia matibabu ambayo yatawafanya wasipate madhara makubwa zaidi na kuathiri uoni wa hao wagonjwa. Kamera hii ambayo tutakabidhiwa siku ya leo itatumika hapa Benjamin Mkapa kwenye kliniki yetu ya kisukari, lakini pia kwenye vituo vingine ambavyo viko karibu na sisi, hospitali ya mkoa, ya rufaa ya mkoa, hospitali ya chuo kikuu cha Dodoma, lakini na hospitali zingine ambazo ziko jirani hapa. Lakini pia tutaweza kwenda kuwafuata wananchi waliko kwa maana ya kufanya outreach services, huduma mkoba, na kuwachunguza hususan hawa ambao tunaowazungumzia wa magonjwa ya kisukari, kwamba tutawafuata, tutawachunguza, watakayebainika na matatizo basi tutaweza kuelekeza sehemu maalum ambapo wataweza kwenda kupatiwa matibabu. Uzinduzi wa mpango huu hapa Ni habari njema kwa wananchi ambao wanakuja kupatiwa matibabu hapa kwamba watambue sasa kwamba huduma hizi zitapatikana hapa hospitali ya Benjamin Mkapa, lakini tunakoelekea tutaweza pia kuanzisha matibabu ya kuwatibu hawa wagonjwa ambao watakayobainika kuwa na matatizo haya ambayo yanasababishwa na kisukari. Kwa hiyo nichukue fursa hii kumshukuru sana Dr. Rose ambaye anatoka Scotland. Ni wadau wetu ambao tumeanza kushirikiana nao toka mwaka 2018 kupitia Wizara ya Afya, na ambapo tuliingia makubaliano kupitia Vision 2020 kwamba tuweze kuanzisha hizi huduma hapa na kuweza kuwapatia matibabu stahiki kabla ya macho kutokuona kabisa.
Katika hatua nyingine, wizara hiyo imesema takribani ya asilimia 5.7 ya Watanzania wenye umri kuanzia miaka 20 hadi 79 wana ugonjwa wa kisukari, ambapo kati ya wagonjwa hao wa kisukari asilimia 35 wana madhara ya ugonjwa kwenye macho.
Tatizo la magonjwa yasiyoambukiza nchini linaongezeka na linaongezeka kwa taswira nyingi. Moja, mabadiliko na hasa katika sehemu ya maendeleo inachochea kwa kiwango kikubwa sana viashiria au uhatarishi wa kupata magonjwa yasiyoambukiza. Na natamani niviseme kwa sababu pia ni sehemu ya kujenga hamasa na uelewa kwa wananchi. Moja, mabadiliko katika maendeleo yamesaidia tuwe tuna vitu vingi vya kusaidia usafiri. Na kwa hiyo sasa sehemu kubwa sana ya usafiri tunatumia vyombo vya usafiri kuliko kutumia miili yetu. Lakini tunafanya kazi kwa muda mrefu katika mazingira ambayo yanatufanya tukae chini muda mrefu. Katika kitu cha hatari kuliko vyote tunasema tabia bwete, sedentary behavior, kutoshughulisha mwili ni hatari zaidi. Hata wanaofanya mazoezi, pamoja na kufanya mazoezi, kama una kipindi kirefu cha kutoshughulisha mwili, unaongeza uhatarishi wa kuwa na magonjwa yasiyoambukiza. Kwa hiyo hili ni sehemu ya msingi. Sasa kinyume chake ni kuwa active muda mwingi zaidi, lakini kufanya mazoezi yanayopimika angalau dakika 30 kwa siku na siku 5 kwa wiki. Hii inaweza kusaidia katika kupunguza magonjwa yasiyoambukiza. Ni muhimu kuyazungumza haya kwa sababu hili la macho, hichi kisukari ni matokeo ya hii safari ndefu ambayo tunaipita. Lakini ya pili, ile ile katika maendeleo, tunabadilisha sehemu yetu ya vyakula. Vyakula vya sasa vinakobolewa zaidi, ni vyakula vya viwandani zaidi kuliko vyakula ambavyo ni natural kutoka kwenye mashamba. Lakini upatikanaji wa vyakula sasa hivi ni mkubwa mno kiasi kwamba changamoto yetu kubwa kwenye lishe sasa hivi ni kula kupita kiasi, hasa kwa watu wazima. Na hii inazalisha kiashiria kingine cha unene uliokithiri na viriba tumbo, ambayo ni changamoto kubwa sana katika taifa letu. Katika utafiti wetu kwenye STEP survey ya mwaka 2012, tutafanya tena mwaka huu, asilimia 29 karibu ya watu wetu ni wanene kupita kiasi. Ni hali ambayo ni kiashiria kibaya. Lakini matumizi ya vilevi hususan pombe, na wote mtakuwa mashahidi, ukiangalia Dodoma sehemu ambazo zinajaa watu wengi zaidi kuliko yote ni kwenye vijiwe vya pombe. Vinatengenezwa vingi zaidi sasa hivi vijiwe vya pombe kuliko ilivyokuwa awali. Na matumizi ya tumbaku, tumeshaanza kuona kuibuka kwa shisha, vijana wanatumia ugoro na matumizi ya tumbaku kwa ujumla. Hivi ni viashiria ambavyo vinaweza kuzuilika, vinaweza kuepukika. Na Dr. Misana ameongea vizuri hapa kwamba kunaonekana ongezeko katika hospitali. Na sisi kama Wizara ya Afya pia tuko tunafanya tathmini ya takwimu za vifo ambavyo vilikuwa tunafanya upembuzi wa zile takwimu. Karibu vifo 9,000 ambavyo tulikuwa vimeripotiwa moja kwa moja katika mfumo wetu.
Katika kuadhimisha wiki ya utafiti na uvumbuzi, Shule Kuu ya Sheria ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam imetoa semina juu ya masuala ya sheria kwa wajumbe wa mabaraza ya ardhi katika kata ya Manispaa ya Ubungo. Albuni Mwedani na undani wa taarifa zaidi.
Shule Kuu ya Sheria ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam imetoa mafunzo kwa wajumbe wa mabaraza ya ardhi ya kata za halmashauri za Ubungo katika kuhitimisha wiki ya utafiti na uvumbuzi ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam yenye kauli mbiu ya utafiti na uvumbuzi kwa manufaa ya jamii.
Kufanya mafunzo au warsha Kwa ajili ya wajumbe wa mabaraza ya kata katika baadhi ya wajumbe wa mabaraza ya kata katika baadhi ya kata za manispaa za Ubungo. Kwa tunaongea nao kuhusu masuala ya ardhi, umiliki, haki, lakini utatuzi wa migogoro, na kama mlivyosikia kutakuwa na mada ya masuala mtambuka. Wao kama wanajamii, kwa sababu pamoja na kwamba ni wajumbe wa mabaraza ya ardhi, lakini ni wanajamii. Wao wanamiliki ardhi, wao wanaishi kwenye jamii, ni vitu gani wanatakiwa wavifahamu. Na mmekuwepo.
Dr. Lauren Musa ni mhadhiri mwandamizi Shule Kuu ya Sheria Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na ni miongoni mwa wawasilishaji wa mada iliyokuwa ikilenga kutoa elimu juu ya sheria za ardhi Tanzania, namna ya umiliki, wajibu, haki na ukomo wa kumiliki ardhi.
Nimeongelea kwa ujumla sheria mbalimbali zinazohusu masuala ya ardhi, alafu nikaongelea namna mtu anaweza akamiliki ardhi. Tukaona pale kuna unaweza ukamilikishwa na rais kupitia kwa kamishna, au unaweza ukamiliki kimila, na kwenye kimila unaweza ukapata hati, au unaweza usiwe na hati, lakini vyovyote vile hakuna shida, unalindwa na sheria. Alafu nikaongelea wajibu na majukumu ya mmiliki. Nadhani nilianza na wajibu, yule anayemilikishwa na wajibu gani. Tukaona pale mfano swala zima la kuendeleza eneo husika kwa mujibu wa sheria na kanuni. Kuna swala la kutunza alama za mipaka, kuna swala la kuhifadhi mazingira.
Waswahili husema shughuli ni watu. Wajumbe wa mabaraza ya ardhi kata ya halmashauri ya Ubungo ambao ndio walikuwa walengwa wa semina hiyo, wanasema wamenufaika na semina hiyo hususan katika utatuzi wa migogoro kisheria.
Na kuelewa, na pia tumesaidizana pale ambapo tulikuwa na utata napo, tumeweza kusaidia kupata ufumbuzi. Kuna baadhi ya vitu vilikaa vimekaa, ingawa tumewahi kufanya semina kabla ya kuanza mabaraza, lakini unajua semina siku moja huwezi ukawa umeshika kila kitu. Lakini pia semina hata ya siku moja huwezi pia ukapata maelezo au ujuzi wote kwa siku moja. Kwa hiyo tulipokuwa baraza tumekutana vitu mbalimbali pamoja na kutumia busara na hekima zetu, lakini pia hapa leo kuna baadhi ya vitu vinatutatiza vimetusaidia angalau kutufafanulia. Kama ulivyoona kuna baadhi tumeweza kuuliza maswali na wao wameweza kutusaidia kutujibu, yametuweka katika mazingira ambayo kidogo ya ufahamu.
Zaidi, mbali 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 zaidi. Kwa taasisi mbalimbali ambazo zenye kuhusika na sheria, basi ziweze kuwafikia wajumbe hawa mabaraza ya kata au katika mabaraza mbalimbali ya kata, ili waweze kuwakumbusha baadhi ya majukumu, kwa sababu kazi wanayoifanya ni ngumu sana. Kwa sababu wanahusika na mambo, wakati mwingine anakuja masuala ya kisheria, lakini unakuwa unashindwa hata kuyatafsiri wala kufahamu, je, hapa nifanyeje? Kwa unakuta tunatumia tu utashi wa kawaida. Lakini
Mada nyingine zilizowasilishwa katika semina hiyo ni usuluhishi wa migogoro ya ardhi na mabaraza ya ardhi na masuala mtambuka yanayogusa maslahi ya watu kwenye ardhi kama vile mirathi na wosia. Albun Mwedadi, Mlimani TV.
Wanafunzi wa kigeni wanaojifunza Kiswahili nchini wamesema kuwa lugha ya Kiswahili inakuwa na kuenea kote duniani na kutoa wito kwa watu wengine kujifunza lugha ya Kiswahili. Tupate taarifa kamili.
Lugha ya Kiswahili imekuwa ikipiga hatua kila kukicha. Wageni mbalimbali wanakuja hapa nchini kujifunza lugha hii aushi ya Kiswahili. Fauka ya hayo, hatua hiyo inatokana na jitihada za watu na taasisi mbalimbali. Taasisi ya Taaluma za Kiswahili Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ni miongoni mwa watu hao.
Kazi kubwa kwanza, tunafundisha lugha ya Kiswahili kwa wageni, tunatoa degree ya Kiswahili, tunatoa masters, uzamili na uzamivu kwa lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo tunataka kuhakikisha kama viongozi wa serikali wanavyotuhamasisha Kiswahili kiweze kujulikana dunia nzima. Kwa hiyo sisi kazi yetu kubwa ni kuhakikisha Kiswahili kinajulikana Tanzania nzima na duniani kwa ujumla.
Katika kilele cha wiki ya utafiti na uvumbuzi Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, walimu na wanafunzi kutoka taasisi ya taaluma za Kiswahili TATAKI hawakuachwa nyuma kwenye hilo.
Majukumu ya kituo chetu. Tumeeleza kwamba kituo cha istilahi, ukalimani, tafsiri na teknolojia ya lugha kinajulikana kwa kifupi kama kituo cha tafsiri. Na kwa hiyo tafsiri ndiyo kazi yetu kuu hasa na ndio tunafanya mara kwa mara. Tunafahamu kwamba Watanzania wengi wanaelewa zaidi lugha ya Kiswahili kuliko Kiingereza ambacho maandiko mengi ndiyo huandikwa kwa hiyo lugha. Kwa hiyo kituo kipo kwa ajili ya kuwasaidia Watanzania kuwasiliana na watu wengine kwa lugha yao ambayo wanaifahamu wenyewe. Kwa hivyo watu ambao wanaandika maandiko kwa lugha hizi za Kiingereza ama lugha nyingine yoyote, sisi tunasaidia kuwaunganisha na umma ama halaiki kubwa ya Watanzania.
Adhimu ya Kiswahili. Tumeandaa tovuti ya TATAKI mtandaoni, pia tumeandaa application ya TATAKI mtandaoni. Pia tuliangalia kwamba katika sekta ya uhabarishaji wa Chuo Kikuu Dar es Salaam katika taasisi ya TATAKI hatuna channel ya YouTube ambayo inaweza ikawa na mambo mengi, ikahifadhi historia na mambo mengi na matukio baadhi ambayo yanatokea katika taasisi. Kwa hiyo kwa kuona uhaba huo tulifanikiwa kufungua na channel ya YouTube ambayo inaitwa TATAKI Chuo Kikuu Dar es Salaam, ambayo ukiingia kule utakuta mambo mbalimbali ambayo yanahusiana na lugha ya Kiswahili. Na pia katika application zetu na tovuti zilizofungua za TATAKI mtandaoni kuna mambo mbalimbali kama tasnifu ambazo zimeshafanywa na watu mbalimbali waliopita, kuna kazi za semina za mbalimbali ambazo zimepita, kuna maelezo kuhusu tovuti hizo, na pia tuna mambo mbalimbali mengi kuhusu lugha ya Kiswahili, kamusi, tafsiri, ukalimani. Kwa hiyo ni wewe tu na muda wako unaweza ukaingia katika tovuti ya TATAKI mtandaoni au ukadownload application Play Store au 9 apps utaipata, au ukaingia YouTube ukaweza kuangalia channel ya TATAKI Chuo Kikuu Dar es Salaam.
Hata hivyo, Mlimani TV ilipata nafasi ya kuzungumza na wanafunzi wa kigeni wanaojifunza lugha ya Kiswahili, na hasa jambo kubwa tukataka kufahamu ni kipi kilichowachochea kujifunza lugha ya Kiswahili.
Jina langu ni Wafa Isa, nimetoka Misri na mimi ni mwanafunzi wa masters katika fasihi ya Kiswahili. Nimeanza kujifunza Kiswahili pale Misri mwaka 2016. Na Kiswahili kinanisaidia sana hapa Tanzania kusoma na kutunga vitabu. Kiswahili ni kitamu sana, ni lugha rahisi sana kueleweka na sasa hivi kimeenea sana duniani na sio hapa Tanzania tu.
Movie Bongo Flava, alafu nilikuwa nasikia wimbo wa Tanzania, hususan wimbo wa Bongo Flava kwa wasanii kama Diamond na Harmonize. Hivyo kwa nilikuwa natumia kujifunza Kiswahili, alafu nifanye tafsiri kuelewa wanataka kufanya nini, nisome lafudhi wa lugha na hivyo.
Ni kizuri sana, na kama ungependa kujua Kiswahili zaidi na jinsi ya kuweza tu kutamka na kuweza kujifunza kile Kiswahili bora zaidi hapa Tanzania ni vizuri sana, haswa hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Ni chuo kizuri sana kwa Kiswahili. Kuna walimu ambao wamebobea, walimu ambao yani wana moyo wa kufundisha sasa. Yani nilikuwa nimefika hapa yani nilikuwa tunalinganisha na yale nilikuwa nimejua na yenye nimejua sasa, yani nimepiga hatua kubwa sana.
Taasisi ya Taaluma za Kiswahili Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, nje ya kazi ya kitaaluma, hutoa huduma zote za lugha kama vile uhariri, ukalimani na uchapishaji wa kazi na machapisho ya aina mbalimbali. Albuni Mwedadi, Mlimani TV.
Taarifa kutoka kwa waziri wa mambo ya nje wa Italy linatangaza: "Leo tumefikia makubaliano mengi muhimu na Angola ya kuongeza usambazaji wa gesi," waziri wa mambo ya nje Luigi Di Maio alisema katika taarifa hiyo. Nia ya dhati ya Italy ya kutofautisha vyanzo vya usambazaji wa nishati imethibitishwa na Di Maio, alisema mwishoni mwa ziara ya saa 2.5 mjini Luanda. Waziri Mkuu Mario Draghi anataka kuongeza Angola na Congo Brazzaville kwenye mpango wa usambazaji kuchukua nafasi ya Urusi ambayo inatoa takriban asilimia 45 ya gesi ya Italy. Waziri Mkuu wa Uingereza Boris Johnson amesema kufanya mazungumzo na Urusi ili kumaliza vita huenda isiwezekane. Akizungumza akiwa kwenye ndege kuelekea India, Waziri Mkuu wa Uingereza alisema Putin anaweza kukubali mazungumzo ikiwa atapata nafasi ya kuongeza nguvu zake nchini Ukraine. Lakini alionya kwamba kuwa kiongozi huyo wa Urusi anaweza kutafuta kuanzisha mashambulizi katika mji mkuu wa Kiev. Kuhusu upande wa Ukraine, Johnson alizani Rais Zelensky alitaka kuona vikosi vya Urusi vikifukuzwa kutoka mashariki mwa Ukraine. Jacqueline Mdoe, Mlimani TV, Elimu Kwanza.
Iko habari kimataifa ndiyo tamati ya Dunia Duara kwa siku hii hapa leo. Mtazamaji, ni kukumbushe tu usiache kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii. YouTube tunatumia Mlimani TV UDSM, Facebook, Instagram pamoja na Twitter tunatumia Mlimani TV. Mimi ni Goodluck Minja, nikukumbushe tu unapopitia magumu unaweza ukahisi Mwenyezi Mungu yupo kimya, ila kumbuka mwalimu wa kimya anaposimamia mtihani. Uwe na siku njema.